Kwa kila mtu, na wenye hii 7 billion wako iko nje wote hawana kazi.
Ndio. Au rongo. Hiyo pia tutakuwa tunadanganyana. Wapo tu wengi ambao tulikuwa naye mheshimiwa wa Gatundu Moses Kuria, yeye mwenyewe kwa mdomo wake,
Alisema mimi nililipa tu kwa sababu ndio nikaandika check moja mbio nikapia.
nilikuwa nataka kuingia ubunge. Hiyo tu cheki moja nikapatia, lakini nilikuwa sijalipa. Hiyo miaka yote anatengeneza hela tu, lakini hajalipa. Lakini siku akaona ubunge manake unajua lazima uwe umeclear HELB.
Umeclear HELB ndio.
Hauwezi kupewa nafasi. Hata IEBC inataka kuangalia kabisa kama umeclear HELB yako umemaliza, ndio utapewa nafasi ya kuwania ubunge.
HELB umemaliza, taxes unalipa vizuri, nini madeni ya huko CRB ni madeni ambayo unailipia, unanipata?
Yes. Vizuri hivyo. Yes. Yes. Hayo mambo lazima uangaliwe.
Uangaliwe, kuchunguzwa na kuchujwa. So kuna wengi kama Moses Kuria wenye labda watafika kwa ukudra, wanahitaji kitu, unajua, ndio walipe.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio walipe.
Unajua, mimi ningependa sana HELB ikuwe requirement ya vitu nyingi sana kwa watu wenye tayari wako na kazi.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Ukiwa unaenda kununua gari, tuseme umeenda kununua gari kabisa, gari lako unaambiwa he, gari lako ndio hii, kabla transfer ikuje kwa jina yako, je, umelipa HELB?
Ndio. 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 Bado sijalipa.
Aha, hauta register gari yako hivi, hakuna gari utanunua hapa.
Hakuna gari unanunua hapa. Basi nataka kununua shamba mahali.
Ehe, umefika pale sasa unataka kununua shamba, title deed yako tuko nayo, isipokuwa HELB yako inakaaje?
Shamba ndio. Title land pale, title deed yangu ndio. Ndio.
Ah, sijalipa.
Sijalipa lakini nitalipa tu, hakuna wasiwasi.
Title deed yako utachukua hapa kama utamaliza HELB. Kwa sababu imagine mtu anataka kuendesha gari, anataka aweke gari yake hapa nje kwa barabara, ndio, na kuna mwanafunzi pahali anateseka kabisa.
Yes. Tena Range Rover kabisa. Lakini nitasema kitu kimoja na naomba nisikizwe na nieleweke sana kwamba jamani, haya yote sikufichi hayangelifanyika ikiwa kungekuwa na mfano mzuri kutoka kwa serikali na viongozi wa serikali. Hii yote inayofanyika hii ambayo Moses Kuria alikuwa anaiongelea hapa juzi tukimuinterview kwamba yeye hangelipa. Yeye alikuwa hajalipa mpaka alipokuwa anataka kuwania ubunge. Wakenya wamechoshwa sana na wizi mwingi sana ambao unaendelea katika serikali, na wanahisi kama yani ukipewa pesa silipi. Kwanza kuna wale hawalipi kwa ujeuri tu, ile kwamba sitaki kuwalipa.
There's a culture that has been brewed here.
It's bad, it's a bad one.
There's a culture that has been brewed in this country.
Yes.
A culture where there is no integrity.
Yes.
Ile hata ubinadamu umetoka wengi.
Kabisa.
Watu wamegeuka tu wanyama tu. Viongozi wezi.
Ndio, ndio. Ndio inafanya mara nyingi wanasema tutawashika.
Unajua? Inafanya paka
Sasa mtatushika sisi, mbona hamshiki wale wezi wenyewe?
unajua?
Wezi, angalia gazeti la PD leo.
Wezi tu.
Sisi ndio mnataka kutushika.
10 billion, 60 billion, 40 billion, paka unajiuliza serikali ilipokuwa inatoa hii kandarasi ya hii damu ya over 300 billion na hii pesa 7 billion, which one would they consider first?
Yes. Yes.
300 billion ama 7 billion ya HELB? Paka inafanya HELB inakuwa kitu inakaa kitu kidogo paka, but 7 billion is not small money, unajua.
Ya vijana wengi tu.
Lakini kwa sababu the upper part of this nation is rotten, there is no integrity, mpaka mtu anashangaa hii HELB nitalipa na inaenda kuibwa, ushuru ndio nitalipa ama inaenda kuibwa.
You know.
Mpaka mtu alipi ushuru, hataki kulipa HELB, hataki kulipa nini, unajua,
Hivyo tu. Hivyo tu. Lakini kama mambo yangekuwa yanakwenda vizuri,
sambamba, kila mtu ako kwa line.
pesa haziibiwi, damu ikitolewa pesa inajengwa ukweli tena yenye standards nzuri.
Ndio, ndio. Wewe unasikia saa hizi tu tulikuwa tunasoma kuna story ya EACC wenyewe wa kupigana na ufisadi ndio wanasaidia tena ufisadi kuendelea pale kwa mashamba kule kulipwa kwa SGR.
Ungelipa HELB mwenyewe tu kwenye NLC kwenyewe. Pale kwa NLC kwa mashamba hapo hapo, hao wenyewe wa NLC hao ndio wanaoingia katika wizi wa kulipia mashamba ambayo ni mashamba hewa.
Ndio wezi. Can you imagine? When it gets to that point, unafika pale paka unaangalia HELB, unaona HELB ni kitu ndogo sana, serikali inasumbuka.
Sasa
Kuna wezi wengi wakubwa, lakini unajua pale katika Ministry of Education labda hiyo ndio one of the biggest thing wanafuatilia, Mwakideu.
wanatufuata bure. Ndio.
Unajua
Ndio.
Ministry of Education haiwezi enda kupigana na mambo ya masha.
Ya mashamba.
Wanaangalia hapa kwa ministry, what is one thing that is taking us slow? Ni watu hawaingii shule kwa sababu HELB haiwezi toka kwa wakati sawa. Na ni kwa nini watu hawalipi HELB? Sasa ilikuwa ni pesa ngapi? Alex Mwakideu amebaki na 25,000 tu.
Hii 25,000 amekataa kulipa. Okay, tumfuatilie. Ukifika kwa Mwakideu unatafuta 25,000, inakaa kitu kidogo sana kufuatiliwa kuliko kufuata kwa mabilioni ambazo zimepotea.
Zimepotea.
Lakini kumbuka hii ni moja ya miradi mikubwa sana katika Ministry of Education. So inafika pale we have to rethink and restore this country back to sanity. We have to go back to the factory setting where integrity is one of the most important thing. Wewe pata kazi, sahau mtu mwenye hajawahi lipa hiyo 80 billion ama 100 billion yenye imepotea. Lipa HELB ili kusaidia, lipa. Inafika pale sasa chochote ambapo unataka kununua unaulizwa, why would you want to put a Range Rover on the road na hujalipa 50,000 ya HELB?
Ya HELB. Lipa kwanza ndio tukupatie logbook yako.
Lipa. Why would you want to buy? Why would you want your title deed ya shamba yako ya ekari 10, ekari 10 imekucost over 100 million, but unashindwa kulipa HELB?
Na hujalipa HELB. Lipa kwanza.
Let integrity just come back.
5 minutes ni mwendo wa saa 3 asubuhi South Africa ya Mashariki.